Rachel Chizoza naye anatujuza kwamba wakati Tanzania leo ikizindua wiki ya Nenda kwa Usalama, bado kumekuwa na ongezeko kubwa la majeruhi wa ajali katika taasisi ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu MOI. Taarifa yake pia inasomwa na Saleh Masud.
Kila anayeanza safari huwa na matarajio ya kufika salama, lakini kwa Rose Mgendo matarajio yake yalishindwa kufikia baada ya safari yake kuelekea kazini kukatizwa na ajali iliyomweka kitandani mpaka sasa.
Kwa hiyo ile gari Costa ndio ikatufuata ikatuburuza. Mimi kwa kweli nilikutwa niko chini ya Costa, sababu ile ilivyotufuata ile pikipiki ikazama bondeni kule na mimi nikaingia mule chini ya ile Costa.
Wapo wananchi wengi wenye simulizi tofauti kuhusu namna walivyopata ajali, ambapo usiku na mchana wapo vitandani huku kazi zao zikiwa zimelala.
Ile gari ilokuwa natoka Vingunguti ndio ikaja kugonga keli nilopanda mimi hapa, ikawa imegonga upande. Kwa mmoja alikuwepo nyuma aliruka, mbele tukopo mimi na dereva, ndo tuliumia tu mimi na dereva, lakini dereva alifariki.
Pale ilivyokuwa gari ilikuwa inatembea kwa mwendo wa haraka, yani ilikuwa ipo kwenye mwendo mkali, na huku kwa kunatokea yani gari lingine kanatokea Mwalusembe linakuja Mkuranga, kwa hiyo akakutana kati kwa kati pale.
Mkwaji Rukamwa ni muuguzi kiongozi katika wodi ya wanawake kwenye taasisi ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu MOI, na Patrick Mvungi ni afisa habari wa taasisi hiyo, ambao wanaelezea kuwepo kwa ongezeko la majeruhi.
Nachoweza kuwaasa ni kwamba ni watu wazingatie sheria za barabarani na wawe waangalifu kwa sababu ajali zimekuwa ni nyingi.
Tunashukuru kwamba wenzetu wa jeshi la polisi wamekuwa wakichukua jitihada za kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutosha ili vijana wanaotumia hizi pikipiki waweze kufuata sheria kama ambavyo zinawaelekeza.